Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali na kusababisha maafa, ambapo usiku wa kuamkia leo baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ibanza kata ya Mwamala halmashauri ya Shinyanga mkoani Shinyanga wamekumbwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo na kupelekea uharibifu wa makazi pamoja na mazao yaliyokuwa shambani.
Ilileta upepo mara moja ikawa kama imetulia kidogo. Iliporudi mara ya pili ndio nyumba ikaenda ikaanguka.
Asubuhi ametufuata nyumbani, anambia watoto wangu nyumba imeanguka. Akasema Mungu wangu ni wazima? Akasema mimi ni mzima na wengine ni wazima. Tulipofika tukamkuta yule mama alalamika mguu, kumbe umebonda, umefanyaje? Umevunjika, umevimba, na huku amepigwa sijui na tofali, meno yamelegea.
Ilikuwa ni usiku wa saa 9, mvua hizi zimeanza kunyesha. Mvua hizi zilikuwa na upepo mkubwa sana pamoja na mawe. Sasa baada ya mvua hizi kutokea, zimekuja kuleta maafa. Nyumba nyingi zimebomolewa. Kwa hiyo ni familia nyingi ambazo zimeathirika, lakini bado kuna mazao, mashamba mengi kutokana na mawe hayo ya mvua yameharibu sana mazao. Imekuwa ni shida nyingine, lakini bado kuna vyakula ndani. Baada ya majumba kuwa yamebomoka, kuna vyakula ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba nayo yameharibika.
Akibainisha maafa yaliyosababishwa na mvua hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Shinyanga Simon Berege amesema takribani nyumba 51 zimeharibiwa na mvua hiyo, huku watu watatu wakinusurika kifo.
Kwa hiyo tuna nyumba 51 mpaka sasa hivi kwa tathmini ambazo zimeanguka, na asilimia kubwa hizo nyumba ni zile ambazo zimejengwa kwa udongo, ndio maana zimedondoka. Na katika kuanguka huko kuna watu wawili ambao wamepata madhara, kwa maana kuna bibi mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 65, yeye ameumia. Alikuwa amelala yeye na mjukuu wake kwenye nyumba moja pamoja na bibi mwingine na kijana mwingine. Na funny enough, yeye huyo bibi pamoja na kuangukiwa, lakini mwandani pia kulikuwa na bibi mwingine ambaye haoni, ni kipofu, lakini yeye hakupata madhara yoyote. Kwa hiyo alipata madhara huyo bibi mwingine na huyo mjukuu. Kwa hiyo bibi yule alipelekwa hospitali ya wilaya ya Shinyanga manispaa. Kwa hiyo ametibiwa pale, lakini baadaye wakampeleka rufaa na matibabu yake yanaendelea. Lakini pia kuna madhara ambayo pia yametokea kwenye mazao, na mazao ambayo yameathirika mpaka sasa hivi tathmini inavyoendelea ni mahindi ambayo alikuwa amepanda na kuna heka kama 10. Lakini pia kuna mifugo, kuna mbuzi moja amekufa, yeye naye alidondokewa kwenye hilo banda lao. Lakini pia kuna kuku 20 ambao pia na wenyewe wamekufa. Ila hapa tulipo kama ni commanding center, tumesema hapa ni kama sehemu ya dharura. Kama kutatokea kwamba kuna watu ambao watakosa kabisa kupata makazi au watashindwa kuvumilika, wapo wanaendelea kukaa, basi hapa tunaweza tukawahifadhi, kwa sababu tumefanya maandalizi, lakini pia na misaada mingine ambayo kama vyakula na matenti tumeyaweka standby ambayo yanaweza yakasaidia.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme aliyefika eneo la tukio na kutoa pole kwa wahanga wa tukio hilo.
Naomba upokee salamu za pole kwa niaba ya wengine wote ambao wameathirika na hii mvua iliyonyesha usiku. Kwa pole za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, amepokea kwa masikitiko makubwa hii hali mlioipata, mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha uharibifu wa nyumba, mashamba na mazao. Na ameniagiza kuleta pole hizo, lakini baada ya pole hizo Mheshimiwa Rais ameagiza pia wale wote ambao mashamba yao yameathirika na mvua hii ya mawe tuhakikishe kwamba wanapata mbegu. Hivyo tutawaletea mbegu wote.
Nyuma yangu ni moja ya nyumba ambazo zimeathiriwa na mvua iliyokuwa ikinyesha usiku wa kuamkia leo. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.